Msanii wetu, kijana wetu, kipenzi cha Watanzania, lakini niseme ni kipenzi cha wanajeshi. Amerejesha kwa hiari yake. Anasema kati ya nguo zake alizokuwa anazipenda ni pamoja na hii, na alikuwa anahifadhi kwenye kabati na amekuja mpaka na enga yake, lakini kwa sababu hii enga sio ya jeshi, Kontawa hii tutakurejeshea, halafu hii ya kwetu sasa tubaki nayo.
Rapa Kontawa Champion Boy bwana, moja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi wako trending sana hapa kwetu Tanzania. Amesalimisha mavazi ya jeshi. Umeona, amesalimisha mavazi ya jeshi la wananchi, jeshi la ulinzi la wananchi Tanzania JWTZ. Amesalimisha mavazi yake. Unajua bwana, huu mchongo ni kwamba kulikuwa wasanii, inasemekana kwamba wasanii tulikuwa tunatumia au walikuwa wanatumia mavazi ya jeshi bila kibali. Kwa hiyo ikapelekea Luteni Kanali Ironda ambaye ni afisa kaimu mkurugenzi wa habari na mahusiano makao makuu ya jeshi kutoa hii habari, ambapo ilikuwa ni Agosti 24, 2023. Alitoa maagizo haya kwa watu wote ambao wanaweza kuwa wanamiliki nguo za jeshi kwamba hili swala haliruhusiwi kwa mtu yoyote atakayekuwa ana uhitaji wa kutaka kutumia nguo za jeshi afate utaratibu, atafute kibali ambacho kitamruhusu kutumia nguo hizo. Na hiyo tarehe 24 ndipo alipotoa onyo hilo, na akasisitiza kabisa baada ya hapo, baada ya hizo siku 7 ambazo alitoa, atakayekamatika yuko na nguo za jeshi la JWTZ atachukuliwa hatua kali ambazo itakuwa ni funzo kwa watu wengine wote watakaokuwa wanapenda kuvaa mavazi hayo. Sasa Rapa Kontawa ameona bwana, isiwe kesi, ngoja nirejeshe mizigo ya watu, mizigo ya watu. Akachukua nguo na akaipeleka makao makuu ya jeshi, na alivyofika pale alijieleza kwamba ni moja kati ya nguo ambayo alikuwa anaikubali sana, yani alikuwa anaipenda, na ilikuwa ipo kwenye kabati, iko kwenye henga kabisa, yani imewekwa kwenye henga ile. Kwa hiyo iwe ni fundisho kwa watu wengine ambao wapo nazo, na siku zinaelekea mwisho. Kwa hiyo unajua jeshi likisema litatoa mfano, nadhani tunaelewana. Kwa hiyo iko hivyo, lakini Kontawa pia pale akaomba kujiunga na jeshi la ulinzi la wananchi JWTZ, akasema zile miezi mitatu ambazo zinakuwaga ni za mujibu kwa wanafunzi wale wanaomaliza form 6 kabla hawajajiunga na chuo, na yeye alikuwa anaomba kwamba apate nafasi ya kuingia jeshi, apate mafunzo, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo alipopewa nafasi ya kuongea au kusema na watu, hilo ni moja ya jambo ambalo amepenyezea Rapa Kontawa. Endelea kutufuatilia EMP Digital, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Instagram pia tunapatikana kama EMP Digital, tufollow, share na watu habari zetu.
Msanii wetu, kijana wetu, kipenzi cha Watanzania, lakini niseme ni kipenzi cha wanajeshi. Amerejesha kwa hiari yake. Anasema kati ya nguo zake alizokuwa anazipenda ni pamoja na hii, na alikuwa anahifadhi kwenye kabati na amekuja mpaka na enga yake, lakini kwa sababu hii enga sio ya jeshi, Kontawa hii tutakurejeshea, halafu hii ya kwetu sasa tubaki nayo.
Kwa mujibu wa jeshi nilikuwa naomba nafasi ikiwezekana, kuna zile si za miezi 6 zile ya kujitolea yale. Yaani mwenyewe kidogo, yani kuna namna fulani natakiwa nilisogelee, basi hata kama inawezekana mbele yako mkuu, ikipatikana nafasi au kama kuna options za nafasi, nataka ya mafunzo ya kujitolea ya miezi 6. Natamani, kwa sababu ukiachana na chachu ya kuwa na nilikuwa napenda kuona nguo nazo nazivaa, lakini pia na hiyo passion ya kuwa kwenye sehemu kama hiyo. So nafikiri hii ni ombi langu pia Kwenu, kama itawezekana nipate ile miezi 6 tu nirudi uraiani nikiwa mtu fulani kidogo nanyosha nimenyooka.
Basi na mimi nakupongeza sana kwa kutamani kufanya mafunzo ya JKT, lakini pia ombi hili na mimi nitalifikisha kwa walio juu yangu kwamba Kontawa anaomba miezi 6 kwenda kule. Sasa sijui kama utaenda na meneja, meneja yeye hajasema, lakini nitalifikisha.